Ukaa usikie.
Vipi?
Samahani, nilikuwa naomba namba ya simu.
Namba simu tena?
Ndio.
Una peni hapa?
Hapana.
Andikia wapi sasa?
Sijali.
Siku hizi unatembea hadi na simu, basi kwa ngoja nikuandikie hapa. Poa basi tuondoke. Poa. Halo.
Mambo.
Poa, nani namba ngeni?
Aisha, tulikutana misheni.
Aisha. Yupi nikumbushe?
Tulikutana barabarani nikakuomba univushe.
Ah. Niambie.
Vipi? Leo unaweza kuwa na muda tukakutana?
Kama saa ngapi na wapi?
Saa 10 nitakupa location tutakutana wapi.
Ah, saa 10, saa 10. Okay, sawa, haina shida tutakutana.
Okay, poa.
Sababu mitaa yenu mimi sijazoea.
Ogopa nini bwana, hamna chochote.
Kwanza yani hatujafahamiana sana, alafu pia sijajua wewe yani ukoje na situation ni mwanafunzi. Sasa sijajua kwamba nakaa huko, lakini sijaamini kabisa kwa sababu mitaa yenu kwanza sijawahi kuja, alafu sijui kwamba nyinyi mnaishije na wewe ni mwanafunzi, alafu situation tumezoeana tu ghafla, ila sijajua kwenye mnaishije huko.
Usijali, hata hamna la nini lolote litakalokuzuru.
Hamna lolote kivipi wakati wewe ni mwanafunzi na mimi sijui kwamba huku mnaishije?
Naishi na kakaangu na hayupo katoka.
Kaka yako unaishi na kaka yako tena? Hapo ndo unanifanya nazidi kukosa amani kabisa. Tena wewe ni mwanafunzi hapo. Ah, wewe mbona unanitafutia matatizo? Wewe brother wako akija hapa mimi angenikuta na watu wataja, unafikiria atanielewa?
Hayupo. Katoka anavuta bangi huko, anavuta bangi huko.
Mtu wa bange tena? Tena unazidi kunitisha yani.
Usitishike bwana.
Of course ukiona wazazi wamekubali kumwacha nani mtoto wa kike na kaka yake, basi ujue kwamba wewe kaka wanamwamini.
Kama
Hata kama vipi wewe, mimi naona kama nitakie mema kwa sababu sielewelewi hii mitaa yenu inaonekana yani imepoa na sehemu kama hizi mimi.
Shikamoo.
marahaba.
Marhaba, hujambo? Ukiona hadi wazazi wamekuwa kaka yako amebaki na wewe, basi ujue wewe kaka yako anamwamini sana.
Hamna bwana.
Itakuwa mtata sana.
Kikaka changu chenyewe umekiona.
Ah, kwenye chake mtu hamna mtu.
Da sema hapo juzi mkanganya bwana mwanangu kayakuta.
Vipi?
Nani mwanangu? Oh, tupe kidogo.
Da mwanangu.
Kwani kaiba nini mwanangu?
Ah, mkanganya mwanangu katimba. Oa kaiba pikipiki mwanangu, ile kesi yani ya demu ile ya yule mwanafunzi yule. Kaepuka ile kakimbia. Sasa huko alikokimbilia kaiba pikipiki mpaka sasa hivi akamaniki mwanangu hivyo yani.
Oh, akazingua kweli mwanangu.
Akujua hizo kweli za hizo harakati za umoja.
Wapi mwanangu ameshinda ponda dakika 0 kichapo hicho katuna kigomba huyo hapa huyu.
Wanda kuniambia huyo ashamkamata, wamemkamata
Ah, mwanangu.
Ah, mwanangu kilio.
kamponda kamuumiza. Kanyoka.
Oa
Unajua zile ile.
Da, mwanangu oa.
Oh, akanyoa kama mchicha mwanangu, au sio?
Da mwanangu toa chapu chapu basi.
Toa ondoka na chapo hakuna fresh tu hapo.
Da oa.
Mwanangu oya.
Mwanangu sio poa kabisa mwanangu sele moja la mbili hapa nyuma.
Basi ngoja dogo basi dogo.
Ndio hivyo yani. Mwanangu ni sele moja la mbili hapa nyuma kama hivyo. Marahaba.
Marahaba.
Hujamwona kuna mdada mmoja anaitwa Aisha huko sisteri wetu yani.
Nimemuona kuna baba mmoja hivi kanyaa kisahani afu mrefu mrefu. Au
Au
Au sio?
sio?
si
Jazia.
Oa eh.
jazia nini hao?
Ah, Ajijazia jazia.
Ah, kumbe kinega.
Shamba tu wenyewe mwanangu.
Baridi hapo wenyewe tunaongea naye.
Tunaishi nao baridi.
Oa, oa babu, oa. Oa babu wewe. Oa.
Mwanangu
Atokee sana
Ponda mwanangu, ponda chapo haraka.
Piga shida kwamba kwenye chake hakuna mtu ambaye anakuwa mpole. Hata kwenye fumanizi utakuta anafumania labda anaweza kwamba usairu, afu anafumania mdogo tu mwembamba au sijui kafupi, ila shida kwamba mtu kwenye chake hakuna mnyonge.
Sio kweli.
Ah. Mtu ukiwa mwizi ndio hivyo. Yaani wewe oya, hii ndio shida ya kukaa na watoto wa shule. Sikute pale kasha kumbuka kwamba hajafanya homework.
Vipi hapo nyewe, mbona kama hivyo?
Kuhusu nini?
Inakuwaje?
Kuhusu nini sasa mimi
Oa, Unaotembea nao ujue mwanafunzi ujue.
Tunakusaua sisi hapa. Tulia.
Oa, mbona kama hivyo?
Nini? Ile nini?
Oa, vua kabisa.
Oh, chomoa. Hadi kuna nini ikaka hii hapa.
Oa, vua chapo. Oa, kata oa. Oa, wewe mbona kama hivyo?
Kwa mmoja. Mdogo wangu mwanafunzi anataka wewe.
Anakimbia. Oa,
Nipo yako ni msaba yako.
oa.
Tutamkuta nyumbani.
Kwa maisha mwanangu.
Usijali mwanangu, tutamkuta nyumbani. Hamna mambo mengi. Kwa kwetu huyo kuku wa kwetu.